Dar es Salaam. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli amekutana na kufanya mazungumzo na katibu mtendaji wa Jumuiya ya Afrika Mashariki Dr. Richard Sezibera Ikulu jijini Dar es Salaam, ambapo pamoja na mambo mengine Rais Magufuli amepokea taarifa ya maandalizi ya mkutano wakuu wa nchi ya Jumuiya ya Afrika Mashariki utakaofanyika tarehe 2 Machi 2016 katika jiji la Arusha nchini Tanzania. Tujiunge na mwandishi wetu.
Rais Magufuli ndiye mwenyekiti wa sasa wa Jumuiya ya Afrika Mashariki inayojumuisha nchi tano wanachama ambazo ni Tanzania, Kenya, Uganda, Rwanda na Burundi. Akizungumza baada ya mazungumzo hayo, katibu mtendaji wa jumuiya hiyo Dr. Richard Sezibera amesema maandalizi kuhusiana na mkutano huo yanakwenda vizuri. Amesema pamoja na mambo mengine, mkutano huo utajadili masuala kadhaa yakiwemo mpango wa kuanzisha viwanda vya magari ndani ya jumuiya ili kupunguza uagizaji wa magari kutoka nje ya nchi na marais kuzindua pasi ya kusafiria ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Kuhusu hali ya jumuiya, Dr. Sezibera amesema inaendelea vizuri na ametaja baadhi ya mambo ambayo yamefanyika kuwa ni kutiwa saini kwa mkataba wa umoja wa forodha, makubaliano ya soko la pamoja na makubaliano ya sarafu moja.
Tumemaliza miaka sio mingi, lakini kwenye jumuiya yetu tuna umoja wa forodha, tuna makubaliano ya soko common market, soko moja, tuna makubaliano ya sarafu moja ambayo tumemaliza miaka 10. Tumekuwa na mazungumzo kuhusu infrastructure kwenye jumuiya yetu na zinaenda vizuri, rail, umeme na vinginevyo.
Kwa upande wake, waziri wa mambo ya nje, ushirikiano wa Afrika Mashariki, kikanda na kimataifa, Dr. Augustine Mahiga amesema Tanzania iko ni mwenyeji wa kikao hicho, ipo tayari kupokea ugeni na kwamba pamoja na kufanyika kwa kikao hicho, marais wa Tanzania na Kenya watafungua barabara inayounganisha Tanzania na Kenya katika mpaka wa Holili na kutakuwa na shughuli ya kuweka jiwe la msingi katika kituo cha pamoja cha mpakani kwa ajili ya kuwezesha upitaji wa mizigo na watu, yaani one stop border post.
Na kule Arusha maandalizi yamekamilika na yale mengine yanaendelea, lakini kama nilivyoeleza, mbali na hiki kikao cha jumla kutakuwa na shughuli nyingine mbili. Moja ni ile ya kufungua barabara inayounganisha Tanzania na Kenya pale Holili, ambayo shughuli hiyo ya ufunguzi wa uzinduzi itafanywa na marais wawili, rais wetu John Pombe Magufuli na rais wa Kenya Uhuru Kenyatta.
Nikiripoti ni Dennis Bilal wa ZBC.